Jamani, kitu gani kilichokuta ndugu yetu? Pole dada, utapona eh? Utapona dada, utapona.
Yaani nyinyi binadamu nyinyi jamani.
Yaani binadamu watu wabaya sana.
Alafu maisha kama ya mtu si bora akuue kuliko kukugeuza kama hivi.
Eh? Bora kufanyia hivi
Kwani imekuwaje huyu jamaa?
Ndio hivyo mwenzetu ghafla tu.
jamani, sijui kilichomtokea.
Ah?
Sijui kitu gani kilichomtokea.
Yaani huu ushirikina moja kwa moja
Kwani si alikuwa mzima kabisa?
Yes, ebwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko good kabisa. Ebwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza watu wengi sana na wadau wa PTV Tanzania ni baada ya kumuona mwanamama ambaye ametembea na mwanaume wa mtu na baadaye mwanamama ameota kwato pamoja na mkia kama unavyoona hapo mbele yako mtazamaji. Sasa nikaona mambo yasiwe mengi, niweze kumtafuta Mr. Pimbi aweze kuzungumza kitu gani ambacho ametafakari kichwani mwake baada ya kuona tukio hili ambalo limeshangaza watu wengi sana, mwanamama kuota kwato pamoja na mkia baada ya kutembea na mwanaume wa mtu. Mzee, mambo vipi?
Safi mzee, vipi hali?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unyama.
Unyama unyamani.
Bwana, twende moja kwa moja. Jambo kubwa, mwanamama ameota mkia pamoja na kwato baada ya kutembea na mwanaume wa mtu. Mzee baba, koje hii?
Sasa ni mazito, ni mazito sana hayo mambo yaone tu kwa mwenzako, lakini asije akatokea kwako.
Umeonaje hii mister?
Ni mazito sana. Sisi tumeona mambo mengi sana, lakini hili sasa linazidi kuwa jambo zito. Kuona mabinti kama hawa, sawa. Kuna wanaume wako wengi sana mtaani. Sasa anaruka watu wote hawa, vijana wote ambao wako wengi sana, unakwenda kutafuta mtu ambaye yupo katika ndoa, mtu ambaye yupo katika familia yake. Sasa inashangaza sana. Je, ni uhaba wa wanaume ambao wako single, wako wachache, ama ni nini? Ama ni tamaa? Unakuja kupata majibu kwamba wanaume ambao waliooa ni wachache, wanaume ambao hawajaoa ni wengi. Sasa ni kitu gani kinachomrusha kutoka huku kwenda kutafuta mwanaume ambaye amekwisha kuwa na ndoa yake? Jambo la kwanza, unashindwa kuwa na uoga kwamba huyu ni mume wa mtu. Unashindwa kuwa na uoga kutambua kwamba kama wewe ni Mkristo ama ni Muislamu, dini zote zinasema kutembea na mume wa mtu ni dhambi. Sasa unakosa uoga ule wa kidini, unakosa ule uoga wa kibinadamu, lakini pia anakosa aibu ya mtaani, sababu vitu kama hivi ni aibu. Ni aibu na ni gharama kubwa sana. Wewe unafikiri mpaka sasa unakuja kupata matatizo kama haya. Je, unajua haya matatizo yataondokaje? Na je, haya matatizo yakishindikana kuondoka inakuwaje? Sababu unaweza ukayapata, watu wakapambana na wakashindwa kuyaondoa. Kwa unakuwa umepata doa, lakini pia unakuwa unaiaibisha familia yako na watu wanaokuzunguka kwa kiasi kikubwa sana, hususan wazazi wako na ndugu zako, yani dada, kaka na wengine wengine. Unaidhalilisha familia kwa ujumla. Sasa ni vitendo vya aibu sana, na nashangaa wadada, matukio kama haya yanazidi kuibuka siku hadi siku, lakini wanakuwa sio sehemu ya kujifunza.
Mwanamama ametulia kweli kweli, akiwa chini amekaa, mkia unacheza cheza, lakini miguu ikiwa na kwato. Yote haya ni kutembea na mume wa mtu, na watu wengi wanazidi kumpa pole mwanamama huyu, na wengine wanasema kwamba mama, tukupe neno gani? Ulijikwaa ama ilikuwaje?
Watu wanakuwaga wabishi sometimes. Mara nyingi mimi ninachokifahamu, mtu anapokuwa kama hivyo tayari binti alikuwa anatembea na mume wa mtu, upo uwezekano yule mke wa muhusika huenda alikuwa, kwa sababu mtu hawezi kuja haraka haraka akakufanyia vitu vya kinyama namna hii kama hajawahi hata kukupa onyo hata mara moja. Unaweza ukakuta alikuwa akipewa onyo kwamba bana, achana na huyu ni mke, ni huyu ni mume wangu, naomba uache, unavuruga familia yangu na vitu kama hivyo. Kwa watu huwa wanatumia ustaarabu kwanza kabla ya kufanya matukio ya namna hii. Sasa kuna watu huwa wanajipa moyo na moyo ule wa kijinga wa kusema kwamba atanifanya nini? Mimi natoka naye, shida iko wapi? Sasa shida iko wapi? Ukikutana na watu ambao mioyo yao imezama kweli kweli kwa wamezao, wana upendo wa dhati na hawako tayari kuona familia yake ikisambaratika kisa wewe tu unamvuruga mume wake. Sababu hawa wasichana wa nje Huwa wanapelekea mwanaume kuvurugwa akili, anasahau mpaka familia. Sasa kukutana na mwanamke ambaye anajali familia yake, ana uchungu na familia yake, ana uchungu na mume wake, ndo anafanya vitendo kama hivi ili mume wake atulie katika ndoa yake na ajali familia yake. Sasa mabinti wanapaswa kuepuka kwa vitendo kama hivi, sababu leo unamuona huyu ana kwato, anamkia, na unaweza ukasema mtu mwingine ambaye hajaona anaweza kusema oh, hamna bana story. Sio story. Umeona kabisa mkia unavyocheza, unaona kabisa kwato zile pale, unataka uone nini? Sasa kama matukio haya ya kwato na mkia yameanza kujitokeza, tafsiri ni kwamba upo uwezekano yakajitokeza mengine makubwa. Kwa hiyo mimi nawasihi hawa mabinti ambao hawapo katika ndoa, wanajihusisha mahusiano na watu ambao wapo kwenye ndoa, waache hicho kitendo mara moja, sababu cha kwanza Mungu hapendi we kujihusisha na mume wa mtu na ni dhambi, lakini pia kibinadamu hairuhusiwi. Na mbali na kibinadamu, mwanamke kama yule hata asipokupa adhabu ile, akiamua kuchukua sheria akaenda kuihusisha serikali, litakuwa ni tatizo kubwa sana, mbali na kufanya vitu kama vile.
Pengine labda huyu mama alikuwa hajui kwamba huyu mwanaume anayetoka naye labda sio mume wa mtu. Nani alaumiwe hapo kati ya aliyeota kwato ama yule mwanaume?
Labda mimi nichangie tu kwamba kuna watazamaji hapo nimesikia wametoa maoni, wengine wakimlaumu yule binti aliyetoka na mume wa mtu, lakini wengine wakimlaumu mwanaume aliyetoka na yule binti, na wengine wanamlaumu mke wa yule mwanaume aliyeroga huyu binti. Sasa mimi niwaambie tu kitu kimoja, kila mtu anakosa katika sehemu yake, lakini binafsi, to be honest, sioni kosa la yule mwanamke aliyeroga. Binafsi sioni kosa lake, bali naona makosa kwa pande mbili. Pande ya kwanza, of course watu watasema sasa hivi wanawake wanatongoza, lakini bado ni asilimia chache sana. Tafsiri ni kwamba huyu mwanaume ndo alianza kuonyesha interest kwa mwanamke, akatongoza. Wakati anatongoza alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ni mume wa mtu, na unatongoza mwanamke ambaye sio mkeo na huna naye ndoa. Kwanza hilo ni kosa. Kosa la kwanza lilianza kwa mwanaume kutongoza huyu binti. Lakini kosa la pili, yule binti hata kama alitongozwa, hatuwezi kusema kwamba ataota kwamba huyu ni mume wa mtu au sio mume wa mtu, kwa sababu wapo wanaume wanaodanganya. Lakini kwa mahusiano ya muda mrefu unapaswa kuanza kushtukia, kwa sababu mume wa mtu hauko naye huru kuongea muda wote. Kuna muda atakuwa anakunyima uhuru wa kuongea naye. Lakini kwa tukio kama hili, mpaka mtu anafikia hatua ya kukuroga hivi, tafsiri ni kwamba hakuna mtu ambaye anaroga bila kuanza kufuatilia na kutoa onyo. Kwa upo uwezekano huyu binti aliyerogwa akaota kwato pamoja na mkia alipewa onyo mara kadhaa, ila alikuwa kiburi na alikuwa anajifanya hataki kusikia. Kwa mwisho wa siku huyu muhusika akakasirika na kufanya matukio kama haya. Kwa binafsi naona makosa kwa hawa wawili, lakini yule aliyeroga unaweza ukashindwa kumlaumu kwa sababu mume anauma sana. Mume anauma sana kwa sababu huwezi kujua mpaka anafikia hatua ya kuwa na mume wake ni mambo mangapi na vipindi vingapi vigumu na virahisi walivyovipitia wao kama wanandoa. Tunafahamu watu ambao ni wanandoa wanapokaa kwa muda mrefu wanapitia katika nyakati za changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Mume anavumilia, mke anavumilia. Sasa mtu unapokuja kuona mtu anakuja kuvurugia ndoa yako, ndio pale mtu anakuwa anachanganyikiwa, anaangalia mume wake, anaangalia watoto, labda na watoto watatu, anaanza kuona mwanaume amekuwa jeuri, sio mtu akujali familia. Sasa yule mwanamke anakuwa katika hali ya kutetea familia yake, yani watoto wake, sababu huyu mume akishikwa sana anaweza akakimbia mpaka familia. Tumeona wanaume wengi wanashikwa na wanawake wa nje, wanafikia hatua mpaka wanatelekeza familia zao, yani mtoto pamoja na mke wanatelekeza, au wengine wanashindwa kuhudumia vizuri. Baba unakuta anashikwa na mke wa nje, mwanamke wa nje, anashindwa hata kutoa ada na matumizi.
Bwana mtazamaji, ni kwamba hizo ni busara za Mr. Pimbe ambaye amezungumza kuhusu mwanamama ambaye ametembea na mwanaume wa mtu, lakini mwisho wa siku amekutwa na janga kama hili, na inasemekana kwamba mke wa yule mwanaume ndio amefanya tukio kubwa kama hili ya kuweza kumuotesha miguu pamoja na kwato. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kitendo ambacho huyu mama amefanyiwa.
Umeonaje ama umeguswa vipi kuhusu tukio hili? Kwa hiyo comment yako hapo chini ni muhimu sana. Lakini pia kama bado hujafanya kusubscribe channel yetu ya PTV Tanzania, hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Unaweza kubonyeza hayo maandishi mekundu, halafu baadaye utabonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio itakuwa ishara tosha kabisa kwamba kila tukio ambalo tunaweka sisi kama PTV Tanzania unalipata kwa wakati, au sio?